Nafsi hai ya Mungu, sio tu namna fulani ya nguvu au kani kama wengine wanavyofundisha katika upotofu wao. Roho Mtakatifu ni Mungu aliye hai, ni nafsi aliye hai. Kama tulivyosoma hapa, anahuzunishwa. Nguvu haiwezi kuhuzunishwa. Namna fulani tu ya uwezo, uwezo hauwezi kuhuzunishwa. Lakini anayeweza kuhuzunishwa ni yeye ambaye ni nafsi aliye hai. Katika Matendo ya Mitume sura 5 vile vile tunasoma juu ya Akani, tunasoma juu ya Anania na Safira, na hapa tunaona jinsi walivyomwambia uongo Roho Mtakatifu. Katika Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari ule wa 3 mpaka mstari wa 4. Matendo ya Mitume 5 mstari wa 3 mpaka wa 4 tunasoma, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Angalia neno hilo, kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja. Kilipokuwa kwako akikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, ukumwambia uongo mwanadamu, bali nani? Mungu. Hapo mwanzo katika mstari uliotangulia inatajwa kumwambia uongo, inatajwa hapo kwamba katika mstari ule wa 3, shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu, kumwambia uongo Roho Mtakatifu. Na mstari wa 4, kumwambia uongo mwanadamu bali Mungu. Huyo Roho Mtakatifu sasa katika mistari hiyo miwili anatajwa kwamba ni Mungu. Kumwambia uongo Roho Mtakatifu, kumwambia uongo Mungu. Unaona, kama ni nguvu tu au uwezo tu wa namna fulani, huwezi kuambia uongo. Yule anayeambiwa uongo anakuwa ni nafsi aliye hai. Sasa tukiwa tumejikumbusha hilo, tunatakiwa vile vile kujikumbusha kwamba Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Sehemu ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu ni kubwa sana. Maisha yetu ya kiroho yanategemeana sana na kupokea usaidizi kwa Roho Mtakatifu. Bila usaidizi wa Roho Mtakatifu ni vigumu kuishi maisha ya kiroho yaliyojaa ushindi. Tutashindwa na kushindwa tena na tena kwa sababu hatuna usaidizi wa Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu Kristo alirudia tena na tena kwamba mimi sina budi kwenda, ili huyo msaidizi Roho Mtakatifu aje kwenu. Katika Yohana sura ile ya Yohana sura ile Yohana sura ile ya 14 mstari ule wa 16 mpaka mstari ule wa 17. Yohana 14:16 mpaka 17 tunasoma: nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Msaidizi huyo ni nani sasa? Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Tunasoma vile vile katika Yohana 14 mstari wa 26. Yohana 14:26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Roho Mtakatifu, huyo msaidizi. Kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu, kama tulivyogusia awali, ni ya muhimu sana kwetu, na pasipo huyu Roho Mtakatifu kutusaidia ni vigumu kuwa miongoni mwa washindao. Katika Ufunuo sura ya 2 na sura ya 3, sura zote hizo neno la Mungu linarudia tena na tena, yeye ashindaye atayarithi haya, yeye ashindaye atayarithi haya. Hatuwezi kuwa miongoni mwa washindao bila msaada wa Roho Mtakatifu. Sasa tukiwa tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya kiroho, kama nilivyogusia, hatuwezi kuwa washindi bila huyu msaidizi. Hatuwezi kuwa waombaji bila msaada wa Roho Mtakatifu. Hatuwezi kuishi maisha yaliyojaa ushindi dhidi ya dhambi bila msaada wa Roho Mtakatifu. Hatuwezi kutenda kazi ya Mungu kwa ufanisi bila msaada wa Roho Mtakatifu. Hatuwezi kufanya lolote kimsingi bila msaada wa Roho Mtakatifu. Tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu.
Sasa kama ni hivyo basi, hatari moja kubwa ambayo inaweza kutukosesha msaada wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya kiroho ni kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Ikiwa tunafahamu umuhimu wake na kufahamu umuhimu wa msaada wa Roho Mtakatifu kwetu, tunatakiwa kuwa makini sana wakati wote na kuhakikisha Roho Mtakatifu anaendelea kuwa pamoja nasi. Tunaendelea kupata msaada kutoka kwake ili tudumu kuwa washindi. Sasa andiko hili linatuonya kwa bidii na kusema, wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu. Sasa tunawezaje kumhuzunisha Roho Mtakatifu? Ndio maana tuko hapa leo. Roho Mtakatifu, moja kati ya kazi yake kubwa ni kuhakikisha wanadamu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Yohana sasa sura ya 16. Yohana sasa sura ya 16. Yohana sura ile ya 16. Yohana sura ile ya 16 tunasoma mstari ule wa 7 mpaka mstari wa 8. Yohana 16 mstari wa 7 mpaka mstari wa 8 tunasoma. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kazi ya Roho Mtakatifu mojawapo ni hiyo, anauhakikisha ulimwengu, anahusika na kila mwanadamu katika ulimwengu na kuzungumza naye kwamba hii ni dhambi, hii sio haki, hukumu itaambatana na dhambi hii unayoifanya. Kwa hiyo hata kabla hajaokoka mwanadamu yeyote, hata kabla hajaokoka, ili mradi ni yuko katika ulimwengu, Roho Mtakatifu anazungumza na mwanadamu na kuzungumza naye kwamba hili unalolifanya sio jema, hii ni dhambi, huu ni uovu, hili jambo halifai. Na anazungumza na mwanadamu kupitia katika kitu ambacho kiko ndani ya kila mmoja wetu kinachoitwa dhamiri. Kitu hiki kilichoko ndani yetu kinaitwa dhamiri. Ndani ya kila mmoja, ndani ya kila mwanadamu kuna kitu ndani yako kinachokushuhudia kwamba hili sio jema, hili halifai.
Na hata mtu anaweza akasema uongo, anamwambia mwenzie uongo, lakini ndani kuna kitu kinamshuhudia kwamba hicho anachosema nini ni uongo. Anamwambia mwenzie uongo, lakini ndani anashuhudiwa kwamba hicho anachokisema si kweli. Kwa nini anamwambia huyu uongo? Hiyo sauti inayomshuhudia mwanadamu sasa ndani yake ni sauti ya Roho ambaye anamhakikisha huyo mwanadamu kwa habari ya dhambi. Dhamiri inamshtaki au kumtetea. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Warumi, samahani, itakuwa ni Warumi sura ya pili hapa. Warumi sura ya pili mstari wa 15. Warumi sura ya pili. Warumi sura ya pili mstari wa 15. Hao waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamiri yao ikiwashuhudia, na mawazo yao yenyewe kwa yenyewe yakiwashtaki au kuwatetea. Hao waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao. Ndani ya mwanadamu kuna kazi ya Torati iliyoandikwa katika moyo wake. Tuseme wote hivyo. Ndani ya kila mwanadamu kuna kazi ya Torati iliyoandikwa ndani ya moyo wake. Maana yake ni hivi, hata kama mwanadamu hajui Biblia, hajui maandiko, Biblia imeandikwa ndani ya moyo wake. Hiyo ndio Torati iliyoandikwa ndani ya moyo wake, na dhamiri yake inamshuhudia na mawazo yake yenyewe kwa yenyewe yanamshtaki juu ya jambo analolifanya au kumtetea. Sasa utapata kuelewa kwamba hatupaswi kupuuza yale maneno wanayozungumza mataifa kinyume chetu. Unaweza kumsikia mataifa, mtu ambaye hajaokoka anazungumza kwamba ninyi mnasema mmeokolewa, mbona mnafanya hivi, mbona mnafanya vile, mbona mnafanya hivi, mbona mnafanya vile? Na mtu asiyeelewa hili anasema tu, wewe hujui chochote. Anajua, tuseme wote, anajua. Wewe hujui maandiko, wewe hujui Biblia, wewe hujui lolote. Ni kweli hajui Biblia kama wewe, ni kweli hajui maandiko kama wewe, lakini ndani ya moyo wake kuna Torati imeandikwa. Ndani ya moyo wake kuna Biblia imeandikwa, na mawazo yake yenyewe kwa yenyewe Yanamwambia kwamba hili ni sawa mbele za Mungu, hili sio sawa. Yatamwambia kwa habari yake mwenyewe na tena yatamwambia hata kwa habari ya wengine. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu ambaye anasema nasi namna hiyo. Anazungumza na kila mmoja wetu. Sauti yake ni ya upole, ni sauti ya utulivu. Atasema nasi mara ya kwanza, atarudia tena mara ya pili, atarudia tena na tena na tena. Na tunaweza tukaisikia sauti yake au tukaisukumia mbali, tukaikataa, tukaendelea kufanya mambo yetu tunavyotaka wenyewe. Dhamiri inatushtaki. Yesu Kristo wakati mmoja alipokuwa na mwanamke yule kahaba, labda twende pamoja katika Yohana sura ile ya 8, tusome kwa faida ya wengine. Yohana sura ya 8, Yohana sura ya 8 mstari wa 3, tusome moja kwa moja mpaka mstari ule wa 9. Yohana sura 8, tusome mstari wa 3 mpaka mstari wa 9. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Na wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Sasa angalia mstari wa 9. Na waliposikia wakashtakiwa na nini? Wakashtakiwa na nini? Na dhamiri zao. Wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake, na yule mwanamke amesimama katikati. Asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Sasa sauti ndani inayosema nasi kupitia katika dhamiri inaanza kushtaki ndani. Wewe unataka kumtupia jiwe huyu? Unakumbuka ulichofanya Jumatatu? Unakumbuka ulichofanya usiku wa jana?
Yale aliyofanya wewe ni mazito kuliko hayo. Mtu huyo achukui jiwe, anarudi nyuma, anaondoka. Na mwingine dhamiri yake vile vile inazungumza naye hivyo hivyo. Hii ndio dhamiri ambayo iko ndani ya mtu, ambayo inatushtaki au kututetea. Mbele ya watu naweza kusema mimi sina kosa, lakini dhamiri inakwambia waziwazi, wewe ni mwongo, wewe ni mkosaji. Unatafuta sifa tu mbele ya watu, lakini ndani yako unajua wewe ni mkosaji. Sasa huyu Roho Mtakatifu husema nasi na kutueleza juu ya dhambi, na kama tulivyogusia hapo awali, hata ukizungumza huyo Roho Mtakatifu anasema ndani ya mtu kupitia dhamiri yake, anashuhudia kupitia katika dhamiri yake. Kwa msingi huo, Paulo mtume anasema katika Warumi sura ya 9 mstari wa kwanza. Warumi 9 mstari wa kwanza. Warumi sura ya 9 mstari wa kwanza tunasoma, nasema kweli katika Kristo. Huyu ni Paulo mtume anazungumza. Nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo. Dhamiri yangu ikinishuhudia katika nani? Katika Roho Mtakatifu. Ndio. Nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo. Dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu. Nasema kweli, sisemi uongo. Na hata dhamiri iliyoko ndani yangu inanishuhudia kwamba sisemi uongo. Dhamiri inatenda kazi kwa Roho Mtakatifu. Sasa kama tulivyogusia awali, Roho Mtakatifu anaweza kusema nasi kupitia katika dhamiri zetu kwa upole, kwa uvumilivu sana. Akasema nasi mara ya kwanza, akasema tena mara ya pili, akasema tena mara nyingi tu. Anaweza kusema na kusema na kusema. Sasa bado inakuwa ni hiari yetu kuitii sauti ile ya Roho Mtakatifu anayesema nasi kupitia katika dhamiri zetu, au kuisukumia mbali, maana yake kuidharau, kuipinga, kuikataa, kuiasi ile sauti. Kuna sauti moja nakwambia, hebu nenda kampige yule. Kwa nini amekujibu hivyo? Hiyo sauti ni yule mwovu. Lakini kuna sauti nyingine inasema na wewe kwa upole, kwa utulivu, usiende, mwache, usimpige.
Mtu huyu anapiga kelele na kusema, siwezi kuvumilia mambo haya, leo nitakuua. Anaenda kuchukua silaha. Wakati anaenda kuchukua silaha, kuna sauti ndani yake inamwambia, usifanye hivyo. Jambo gani unataka kulifanya? Hebu tuliza hasira yako. Utajiingiza katika matatizo mazito katika maisha yako yote. Utafanya hatimaye roho yako mwenyewe ipate kuondoka, na huko unakokwenda ni kubaya. Acha kufanya hivyo. Sauti ile nakusihi na kukusihi, na bado unakazana, unaipinga, unakataa kuitii. Sasa kwa neno la Biblia hapa, kule kukataa, kule kuiasi sauti hiyo ya dhamiri yako ni kuisukumia mbali dhamiri njema iliyoko ndani yako. Na mtu akiisukumia mbali ile dhamiri njema inayosema naye, anaangamia kwa habari ya imani. Angalia sasa Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19 tunasoma, uwe mwenye imani na dhamiri njema, ambayo wengine wameisukumia mbali. Angalia maneno hayo kwa makini. Uwe mwenye imani na dhamiri njema, ambayo wengine wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani. Ndiyo. Roho Mtakatifu anaposema nasi, halafu ile dhamiri tunaisukumia mbali, tunaiambia ile sauti, hapana, lazima hili nilitimize kwa gharama yote, lazima nilifanye hili, na tunaling'ang'ania, tunapambana na hiyo sauti, tunaisukumia mbali. Mwisho wake ni kuangamia kwa habari ya imani. Sasa tunapoisukumia mbali ile dhamiri, kufanya hivyo ni kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu. Roho Mtakatifu anaposema nasi kupitia katika dhamiri zetu, anaposema nasi kwa sauti ya upole na utulivu, alafu sisi tunapambana na ile sauti, tunaisukumia mbali. Kufanya hivyo ni kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anasema nasi kwa namna hii, si kwa habari ya dhambi tu, lakini kwa habari ya haki, kwa habari ya jambo lililo jema, kwa habari ya jambo tunalopaswa kulifanya ambalo hatulifanyi. Lakini kwa namna hiyo hiyo ile sauti tunaisukumia mbali. Kutatokea tangazo, kwa mfano, wale wanaotaka kujiandikisha katika maombi na kujiandikisha na kujiunga katika maombi ya tai wanatakiwa kujiunga na maombi hayo kuanzia siku fulani. Kuna Kuna sauti ya upole, sauti ya utulivu inayokuambia unatakiwa kujiandikisha katika maombi safari hii. Kuishi maisha yaliyo mbali na maombi si jambo jema. Tumejifunza tena na tena kwa habari ya maombi. Kila mtaua akuombe wakati unapopatikana. Hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Ombeni ili msiingie majaribuni. Hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Hasha, nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi. Umejifunza mara nyingi kuhusiana na maombi. Sauti ile inakukumbusha. Kazi ya Roho Mtakatifu ni sio tu kutufundisha, lakini kutukumbusha. Inatukumbusha ile sauti. Jiunge na maombi safari hii. Unashindana nayo. Hapana. Na majukumu mengi. Siwezi kuacha hili na lile na lile. Hizi gharama za maombi na mengi. Hapana. Maombi yani yanachukua muda mrefu, yanachukua muda sana. Atanikosesha hiki, atanikosesha hiki. Bado ile sauti inasema na wewe. Mpaka siku ya mwisho kujiandikisha bado inasema na wewe. Lakini unaisukumia mbali ile sauti. Unashindana nayo tu. Na wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza kumtumia yule au yule akaja akakushauri, akasema na wewe ujiunge katika maombi. Bado Roho anaendelea kuzungumza na wewe, lakini unaisukumia mbali ile sauti na kukataa. Anasema na wewe kwa habari nyingine, kwa jambo jingine, unakataa, unaisukumia mbali ile sauti. Unawacha wengine tu wanashuhudia wenyewe, wanakwenda kualika, lakini wewe ushiriki. Angalia wewe unajiita kiongozi mwenza, lakini shughuli zote hizi unamwachia kiongozi wa kanisa la nyumbani, hata utendi kazi pamoja naye. Jambo hili si jema. Jambo hili unalofanya si jema, si jambo la kujionea fahari. Ile sauti inasema na wewe, lakini unashindana nayo, unaisukumia mbali, hutaki kuisikia, unaendelea kushikamana na unaiasi ile sauti, unaendelea kufanya yale ulio ya kamia kuyafanya. Namna hiyo unamhuzunisha Roho Mtakatifu, na matokeo yake utaangamia kwa habari ya imani. Sauti itasema nasi kwa mambo mengi tu kwa namna hiyo hiyo. Umeacha kwaya mwanangu, umeacha kwaya, jambo hili si jema. Najua uimbaji ambao Mungu ameweka ndani yako ni talanta, na kila mtu atatoa habari ya jinsi alivyoitumia talanta aliyopewa na Mungu. Kwa sababu tu ya yule mtu mmoja, kwa sababu tu ya maneno ya dada yule, umeacha kwaya kweli? Hebu rudi tena kwenye kwaya, usijali yale maneno. Umeokolewa na Kristo, hujaokolewa na yule. Lakini ni kama unaijibu ile sauti, mimi siwezi kurudi, siwezi kurudi tena kwenye kwaya, hapana. Sauti ile itaendelea kusema na wewe na kusema na wewe tena na kusema na wewe tena, lakini unaisukumia mbali. Ukijizoeza kuisukumia mbali hiyo sauti inayosema na wewe, hiyo dhamiri njema inayosema na wewe, utaangamia kwa habari ya imani.
Sauti ile inasema na wewe, nenda kaombe msamaha. Nenda kaombe msamaha kwa mke wako. Nenda kaombe msamaha kwa mmeo. Nenda kaombe msamaha kwa mchungaji. Nenda kaombe msamaha kwa kiongozi wako wa zoni. Nenda kaombe msamaha kwa kiongozi wako kanisa nyumbani. Jambo lile si jema, jambo lile hukupaswa kulifanya, lakini ile sauti unaisukumia mbali, ile sauti unaitupa nje, bado inaendelea kusema na wewe, inaendelea kusema na wewe, unaisukumia mbali. Kufanya hivyo, unamhuzunisha Roho Mtakatifu anayekutakia mema, unamhuzunisha Roho Mtakatifu ambaye anakuwazia mema, unamhuzunisha Roho Mtakatifu ambaye lengo lake ni kupeleka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ili uwe miongoni mwa washindao. Neno la Mungu litasema nasi kwa msisitizo na kwa kurudia tena na tena kuhusiana na utoaji. Utasikia habari ya utoaji. Utasikia wakati mwingine tangazo linalohusiana na upatna kwa ajili ya Injili kwa ulimwengu. Na Roho Mtakatifu atasema na wewe kama alivyosema na Isaka na Ibrahimu akimwambia amtoe mwanawe Isaka ampendaye. Utasikia sauti ile inakwambia utoe hiki, utoe kile kwa ajili ya kazi ya Bwana, utoe hiki, utoe kile kwa ajili ya kazi ya Bwana. Utasikia sauti inakwambia kipato ulicho nacho ni kikubwa zaidi kuliko fedha zile unazozitoa kwa ajili ya zaka au changizo. Unatakiwa kwenda kwa kiongozi wako ili ueleze kwamba pato lako Mungu amekubariki na hivyo linatakiwa liongezwe. Unatakiwa kutoa sawasawa na vile ambavyo Mungu amekubariki. Zaka inatakiwa kutolewa zaka iliyo kamili. Kuna sauti inasema na wewe kwamba unamdanganya Roho Mtakatifu. Hiyo sio zaka unatakiwa kutoa, sio zaka unatakiwa kulipa. Lakini kuna sauti nyingine inayokuambia nikienda kule kile kiasi sasa kitakuwa kikubwa, afadhali kibaki hivi hivi kikiwa kidogo, kikiwa kidogo. Unasikia sauti inakwambia unamwibia Mungu kwa kufanya hivi, lakini ile sauti unaisukumia mbali. Itasema na wewe, itasema na wewe, itasema na wewe. Nataka siku ya leo kila mmoja wetu ajiulize, Roho amekuwa anazungumza na wewe kuhusiana na nini? Kuna mambo gani ambayo umekuwa ukijifunza kwake, lakini umekuwa uenendi vile ambavyo umekuwa ukijifunza? Wakati mwingine Roho anakueleza huyu na umejifunza, umefahamu kabisa waziwazi, huyu mke uliye naye ni mke wa mtu, huyu mume uliye naye ni mume wa mtu. Unaishi katika uzinzi, na wazinzi hawataurithi ufalme wa Mungu. Sauti inazungumza juu yako, inazungumza na wewe, acha uzinzi, acha uovu. Lakini ile sauti ya upole, ya utulivu, unaisukumia mbali kwa nguvu, hutaki hata iseme na wewe. Na umekuwa unaisukumia mbali sauti hiyo, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Kuna vitu fulani unavyovifanya ambavyo haviko nuruni. Kuna mawasiliano fulani unayofanya na wanaume ambayo hayako nuruni. Kuna mawasiliano fulani fulani unayofanya na wanawake ambayo hayako nuruni. Ndio maana simu yako hauko radhi aione mwingine.
Maana akisoma message zako mle ndani ni aibu na fedheha kubwa. Wakati watu wanahangaika kubadilisha password kwa sababu wewe ni mwovu, na kuna sauti inayokuambia, sauti ya Mungu aonaye sirini, sauti ya huyu Roho Mtakatifu anayeona sirini, anayeona maisha yako kwa siri. Hivyo ufanyavyo si vyema, haya unayofanya si vyema. Siku ile siri zote za wanadamu zitafichuliwa, zitawekwa peupe. Huwezi kumdanganya Mungu. Ukienda chini katika kilindi cha bahari, yeye yuko. Ukipanda juu na kuweka kiota juu kama tai, yeye yuko. Huwezi kumficha Mungu. Sauti ile inasema na wewe, inasema na wewe, inazungumza na wewe, hata inakukumbusha juu ya mambo kadha wa kadha uliyojifunza, lakini unaisukumia mbali. Sauti inasema na mnafiki kama wewe, katikati ya watu wa Mungu, katikati ya wateule wa Mungu kama hivi, katikati ya watakatifu wa Mungu, unavaa kama wavaavyo watakatifu. Lakini ukiwa mahali fulani unaona hakuna mtu anayekuona, unavaa vitu vya ajabu ajabu vilivyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Unavaa tu kama kahaba fulani, lakini mbele ya watakatifu unaonekana kama mtakatifu wa Mungu. Na kuna sauti inakwambia wakati unavaa hayo makorokoro wa kikahaba, kuna sauti inazungumza na wewe kwa ndani. Nini tena unafanya hapa? Kitu gani unavaa hapa? Kitu gani unatenda hapa? Lakini ile sauti unaisukumia mbali. Mwanangu, usiisukumie mbali sauti hiyo. Kufanya hivyo ni kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Umeanza kunywa pombe taratibu sasa. Umeanza kuvuta sigara kwa siri wakati unasema umeokoka. Kuna mambo fulani unaanza kuyafanya ambayo hupaswi kuyafanya. Kuna vitu fulani unavyoviangalia katika YouTube, kuna vitu fulani ambavyo kuna vipindi fulani unaviangalia katika television, kuna mambo fulani ambayo unayasikia katika radio, kuna vitu fulani ambavyo unaanza kuvifurahia ambavyo hupaswi kuvifanya wewe kama mtoto wa Mungu. Na kuna sauti nakwambia, nini tena unachoangalia hapa? Nini tena unachokifanya hapa? Nini tena unachokiandika hapa? Lakini ile sauti unaisukumia mbali. Ile sauti ya dhamiri njema ndani yako unazidi kuisukumia mbali. Unamwasi Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anasema nawe kwa habari ya kutenda kazi ya Mungu. Kiongozi tena na tena anasimama na tunakumbushana katika kikao cha kanisa la nyumbani. Tunatakiwa kushirikiana, tunatakiwa kutenda kazi pamoja, tunatakiwa kuhusika kipekee katika maombi, na hata mnapatana pale, tutaomba hivi, tunapatana hivi, tutaomba wakati fulani, saa fulani, tutashiriki katika maombi, na unaahidi kwamba utafanya hivyo, lakini ushiriki katika maombi yale. Na kuna sauti inasema na wewe, kwa nini uhusiki katika maombi haya? Kwa nini uombi kama wenzako? Kuna sauti inazungumza na wewe. Kwa nini uhudhurii katika kanisa la nyumbani? Wenzako wana bidii yote hiyo, lakini wewe kwa nini uhudhurii? Kwa nini unawavunja moyo wenzako? Kwa nini uhudhurii katika maombi ya Power House? Kwa nini? Umejifunza juu ya habari ya kuchukuliwa tuna shughuli za dunia na udanganyifu wa mali, lakini mbona hujachukua hatua kutokana na somo lile ulilojifunza? Kuna mengi ambayo Roho Mtakatifu anasema na wewe, amekuwa akisema na wewe, lakini Sauti ile unaisukumia mbali. Sikiliza, unajua kinachotokea tukimhuzunisha sana Roho Mtakatifu hivyo, huyo anayesema nasi tena na tena tena na tena tena na tena, inafika mahali sasa ile sauti ambayo unaiasi ni kama unaikandamiza, inafika mahali una ile matokeo ya kumhuzunisha Roho Mtakatifu, mwisho wake ile dhamiri ndani yako inachomwa moto. Dhamiri ndani yako inachomwa moto. Katika Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2, Biblia inasema, Timotheo wa kwanza 4:2, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Katika Kiingereza, tafsiri nilionayo hapa New King James Version, mstari huo unasomeka hivi, 1 Timothy chapter 4 and verse 2. Speaking lies in hypocrisy, having their own conscience seared with a hot iron. Seared with a hot iron. Kuchoma moto dhamiri. Kwa lugha nyepesi ni kama mafundi hawa wa welding, mafundi hawa wa kuchomelea vyuma ambavyo wanaweza wakachukua bati halafu wakalichomelea juu ya vyuma, halafu wakalisiliba kabisa lile bati kwa moto mkali. Na ndivyo ilivyo. Kadiri unavyoisukumia mbali ile sauti, ile sauti, ile sauti, inafikia mahali kutokana na kumhuzunisha Roho Mtakatifu, humpe ushirikiano, inafikia mahali sasa unachoma moto ile dhamiri, unaisiliba kabisa kwa moto ili sauti ile usisikie. Unafunga kabisa kabisa mahali pale mambo sauti inapotokea na kupasiliba kwa moto ili sauti ile usisikie, ikuache uwe huru kufanya unayotaka kufanya. Hapa tunasema dhamiri yako imechomwa kwa moto. Matokeo sasa yanayofuata ni kwamba utafanya vitu vya ajabu sana, lakini ile sauti huisikii tena. Wako watu wengine ambao waliwahi kuokoka hapo nyuma, na walivyoanza kurudi nyuma, ile sauti ikawa inasema nao, inasema nao, inazungumza nao, inazungumza nao, wanaisukumia mbali, inazungumza nao, inazungumza nao, wanaisukumia mbali. Mwisho zile dhamiri zao zikachoma moto. Mtu akishafikia ile ngazi ya dhamiri yake kuchoma moto, basi huyo mtu ameangamia kwa habari ya imani. Anaweza kufanya vitu vya ajabu sana. Anamwacha mke wake, sasa anaoa mwingine, anamwacha tena, anamchukua mwingine. Sauti ile haipo tena. Mtu huyo anaweza kufanya vitu vya ajabu ambavyo hajawahi kufanya hata kabla ya kuokoka. Dhamiri yake imekufa, dhamiri yake imechomwa moto. Amemhuzunisha Roho Mtakatifu, amemhuzunisha Roho Mtakatifu kwa kuisukumia mbali ile sauti. Mwisho sasa naangamia kwa habari ya imani. Na huyu sasa, mwisho, kilele cha mambo yote, huyu ambaye anatakiwa kuwa msaidizi wetu wa kutusaidia, kwa sababu tumekaza kushindana na sauti ile, tumekaza kuiasi sauti yake. Anafikia mahali sasa anageuka, badala ya kuwa msaidizi wetu, anageuka na kuwa adui yetu, na badala ya kutusaidia anapigana na sisi. Inatisha kiasi gani msaidizi wetu Roho Mtakatifu kugeuka na kuanza kupigana na sisi. Isaya 63. Isaya 63. Isaya 63 mstari wa 10. Isaya 63 mstari wa 10 tunasoma, lakini wakaasi wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu, kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao. Lakini wakaasi wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu, kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao. Leo Roho Mtakatifu anasema nasi, kabla hajawa adui na kupigana nasi, tusimuhuzunishe Roho Mtakatifu. Tuzisikilize dhamiri zetu, tuanze upya maisha yetu ya imani. Turudi tena katika mstari, turudi tena katika mstari katika tabia zetu. Tusifikie mahali ambapo dhamiri zitakuwa zimechoma moto. Dhamiri zikichoma moto, tutafanya vitu vya kutisha, vya kushangaza. Leo Roho Mtakatifu anasema nasi. Roho Mtakatifu anasema na mtu fulani leo. Ni siku yako ya kutubu. Ni siku yako ya kurudi na kumwambia msaidizi wangu, nisamehe, nimekuhuzunisha, na kwenda sawasawa na sauti yake. Pale ulipo, simama juu. Kisha weka mikono yako juu. Na baada ya wimbo huu uje mbele za Mungu Roho Mtakatifu na kumwambia, nisamehe kwa jinsi nilivyokuhuzunisha, nisamehe kwa jinsi nilivyoisukumia mbali sauti yako, nisamehe kwa jinsi nilivyofikia mahali pabaya hivi. Naona kabisa sasa naangamia kwa habari ya imani. Naanza kuona katika maisha yangu, badala ya wewe kunisaidia unapigana na mimi, umekuwa adui yangu. Nahitaji kurudi kwako tena, nahitaji unisamehe. Baada ya wimbo huu sasa Tazungumza na Mungu Roho Mtakatifu. Umeniona, umeniona Roho, umeniona, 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 umeniona. Na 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 na. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Uwe mwenye imani na dhamiri njema, ambaye wengine wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani. Hebu zungumza na Mungu Roho Mtakatifu.
Katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu ambaye neno lako nasema neno lolote unalolituma kwetu litatimiza kusudi ya neno hilo kutumwa kwetu. Umetupenda, ndio maana umelileta neno hili kwetu. Utugeuze nasi tutageuka. Kila mmoja Bwana katika toba yake, yote aliyekuja kwako kwa toba ya dhati, damu ya Yesu iliyomwagika msalabani imsafishe kila mahali na apate ondoleo la dhambi. Na kwa jina lako Yesu Kristo, mpe kupita katika njia mpya, njia ya utakatifu, ili kwa hiyo aendelee kuwa nuru ya ulimwengu. Mpe kuchukia uovu na yale yote yaliyokuwa katika maisha yake. Na tena wakati wote mpe kukumbuka wewe ni Mungu uonaye sirini na uonaye mahali palipo peupe. Kila mmoja wetu tupe kuwa na ushirikiano na Roho Mtakatifu, ili asimame kwetu kama msaidizi usiku na mchana, na kamwe asiwe adui yetu. Msaidie kila mmoja wetu kumfurahisha Roho Mtakatifu wakati wote, na asiwepo yeyote katikati yetu atakayemhuzunisha. Roho Mtakatifu msaidizi wetu, tusaidie hata katika jambo hili, kwamba wakati wote tutakufanya yale ya kupendezayo na hatutakuhuzunisha. Asante kwa neno lako. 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 Lifanya neno lako kuzidi kuwa taa na mwanga wa njia yetu na mwongozo kabisa wa maisha yetu yaliyosalia hapa duniani, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Huu sasa ni wakati wa baraka za mwisho, na baada ya baraka za mwisho, kama ilivyotangazwa awali, tutakuwa tunakwenda katika vikao vya makanisa ya nyumbani, na ikiwa hujaokolewa msitoke hapa bila kuokolewa. Katika vikao hivi vya makanisa nyumbani utaelekezwa ya kupasayo kufanya ili upate kuokolewa. Na ikiwa hujui kanisa lako la nyumbani liko wapi, litafanyia kikao wapi, utaona wahudumu tu hao waliosimama katika korido, waliovaa sare, watakuelekeza kikao cha kanisa lako la nyumbani kinafanyikia wapi. Ibada fupi ya shukurani ambayo itakuwa ibada ya mwisho kwa leo itakuwa inaanza saa 9:20. Saa 9:20 tutakuwa na ibada hiyo fupi ya shukrani. Na saa 10 kamili jioni leo Ya tai. Sasa ikiwa ni Jumapili ya mwisho wa mwezi, baraka hizi za mwisho zinalenga kukubariki unavyomaliza mwezi na unavyoanza mwezi mwingine. Haihitaji sala ndefu sana ya baraka baada ya kuketi mbele za Mungu na kusikiliza neno la Mungu kama hivi. Huyo Roho aliyesema nasi, tukaisikia sauti yake, tukaitii. Anasema katika neno lake, kama mkikubali na kuitii sauti kama hiyo, tayari mtakula mema ya nchi. Kula mema ya nchi kunategemeana na sisi kuikubali sauti yake na kuitii. Maneno yale tunayokuwa tumesikia kama hivi ni roho tena ni uzima. Amen. Kwa hiyo kwa maneno machache, pokea baraka zako unapomaliza mwezi na kuanza mwezi mwingine. Weka mikono yako juu kwa ajili ya baraka hizo. Baba, watu wako walioinua mikono yao juu, asiwepo yeyote ambaye atashusha mikono yake juu bila kupokea baraka zako. Nyakati hizi za mwisho, nyakati za hatari, ni wachache wanaoingia hata katika nyumba za ibada na kuketi kwa muda wote kama hivi wakisikia neno lako. Lakini huyu ameacha vyote, ameacha mengine yote, amejua ni kiumbe na wewe ni muumba, amekuja nyumbani mwako kukusifu na kukuabudu. Baba, nakusihi umwangalie mwanaume huyu, nakusihi umwangalie mwanamke huyu, nakusihi umwangalie kijana na mtoto huyu. Asiwepo yeyote ambaye atashusha mikono hiyo chini bila kupokea baraka zako. Wewe ni Mungu unayebariki. Wewe ni Mungu ambaye ulimbariki Abrahamu na hata jina lake likabadilika, ukamwambia hutaitwa Abrahamu tena, bali utaitwa Ibrahimu. Iwe ni siku ya majina ya watu wako kubadilishwa. Umwambie mwanamke huyu hutaitwa tasa tena, lakini utaitwa mama anyonyeshaye. Umwambie mtu huyu kwamba hutaitwa maskini tena, lakini utaitwa mwenye vingi, utaitwa. Iwe ni siku ya kubadilishwa majina. Utaitwa jobless, utaitwa mtu asiye na kazi, lakini utaitwa mwenye kazi. Utaitwa mpangaji tena, lakini utaitwa mpangishaji. Watu wako wanavyokuwa wanamaliza mwezi, wamekuja nyumbani mwako siku hii ya mwisho, Jumapili ya mwisho, siku ya mwisho ya Bwana katika nyumba yako. Baba, ninakusihi wanapoiendea wiki hii, waiendee kwa baraka zako, na kwa baraka zako wamalize mwezi kwa ushindi katika biashara zao, katika masomo yao, katika ndoa zao, katika lolote wanaolifanya kwa mikono yao. Utazibariki kazi za mikono yao. Watofauti pale ambapo watu wako watakwenda kuuza mandazi au chapati au chochote kile walichokikanda kwa unga au biashara yoyote ile nyingine, na wamejipanga mahali ambapo kuna biashara nyingi namna hiyo za watu wengine, jicho lako likimbie mahali pale pa biashara na kumwangalia mtu huyu na kufanya kazi pamoja naye na kuifanya biashara yake kuwa biashara yako. Useme na mioyo ya watu wale waende kwa mtu huyu kwanza kabla ya mtu mwingine. Umalize mwezi ukiziona baraka zake. Hata kama tangu mwanzo wa mwezi umekuwa unaona mambo mengi yakivurugika, siku za mwisho uone mkono wa Bwana kwamba si mfupi hata ushindwe kuokoa. Hata Bwana akuponye kabisa katika mwili wako. Yeye aliyesema katika Zaburi 103 akusamehe maovu yako yote na akuponya magonjwa yako yote. Yeye aliyepiga kelele pale msalabani na kusema imekwisha, neno imekwisha litende kazi katika mwili wako. Tatizo lako la mwili lipate kuisha, upate kuona likitoweka, likitoweka, likitoweka kwa muujiza mkubwa. Hata kwa mara nyingine uthibitishe tena, mahali hapo ulipopakanyaga panatisha kama nini, hakika hapa yuko Mungu bila shaka. Uanze mwezi wa 4 kwa kibali cha Bwana, na kwa sababu ya imani yako nyumba yako nzima ibarikiwe kwa baraka hizi. Nenda katika baraka hizi unapomaliza mwezi na kuanza mwezi mwingine katika jina la Yesu. Litaje jina hilo kwa nguvu zaidi. Hakika Yesu anastahili. Roho, Roho, litaje jina la Roho Mtakatifu. Pasipo usaidizi wake sisi si lolote, si chochote. Katika jina la Yesu. Amen. Ongeza tena makofi, ongeza tena makofi. Hakika anastahili makofi yetu. Katika jina la Yesu. Amen. Mahali hapa hakuna siku moja Nyumbani mwa Bwana inayofanana na nyingine, ni mpya kila siku asubuhi. Ndivyo tunavyomaliza kabisa ibada kuu ya leo, na washike mikono mmoja, wa pili, wa tatu, wa nne, kila mmoja mwambie ubarikiwe utokapo, ubarikiwe uingiapo. Ndiyo, tuende ulimwengu tukijua tumebarikiwa. Shalom aleikum.